Nchi yetu ina amani. Huo ndio mtaji mkubwa kabisa kabisa wa maendeleo yetu. Bila amani hakuna takaloweza kufanyika katika mazingira ya kukosekana kwa amani. Ukitokea vurumai hatuwezi kusikilizana. Hebu atokee mtu mmoja na wazimu hivi, aje na kobori, akae pale mlangoni, apige juu, na huo mtu itabaki kusikilizana. Atakuwa ameshachafua amani yetu hapa. Kila mtu atakuwa anakimbia na hamia kivyake au kwa uhai wake. Sio kusikilizana na kuelewana na kusemezana. Hapana. Nchi yetu imekuwa na mtaji mkubwa sana wa amani. Kwa endelee kung'ang'ania, kushika. Na vijana msiingie katika mgogoro wa kuingia kwenye machafuko. Mimi nimekuwa shahidi kabisa, nimekuwa shahidi wa mahali kulikuwa na machafuko, sikukalika. Kipindi kile kule Rwanda wanavurugana, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera mwaka 94 mpaka 96. Ndiye niliyepokea waliokimbia machafuko. Walitoka kule wanakuja na vuka mto Rusumo ule, wanakuja huku kwetu. Tuliwazuia wasiwe wanakuja na silaha zao. Tulipanga majeshi kilomita 1 kutoka mtoni pale kuja huku nyuma kwetu, kuweka majeshi, polisi, vikosi na nini, kuzuia watu wasipenye. Kifika tu kae nje. Panga amekaa, amechukua kifurushi chake, ameacha kama alikuwa na friji, alikuwa na TV, alikuwa na nini, atoki nayo, anatoka na anachoweza kubeba yeye au mke wake au mtoto. Basi madaraka yake yote ayaacha sawa. Nilikwambia nyinyi wote hakuna mwenye madaraka. Mwenye madaraka ni mimi tu na Maksio. Maksio alikuwa DC. Tunawapanga pale mlimani, tuliwapimia, hatukuuliza wewe ulikuwa na cheo gani kwako, hapana. Tulipanga, tulikuwa tunaweka mti mmoja hapo, hatua sita, weka mwingine, weka mwingine, sita sita, msituni. Waliopita njia ile kunaita Benako, kulikuwa na vilima kama mitatu pale Benako. Tulipanga viwanja, tulikuwa viwanja tutumia baadhi ya wakimbizi wenyewe, tukatumia mgambo, ilikuwa viwanja 100,000 na elfu kama 24, 25 pale Benako. Lumasi, no, Lumasi ilikuwa 125,000, Benako ilikuwa 400,000, Msuhura ilikuwa na nadhani 90 na kitu hivi, 97 hivi. Ukifika pale unakaa haya wapanga pale usiku na kumi, naona watu na moshi na moto unawaka. Amekimbia nyumba yake, ameacha familia yake, wala hajui watoto wamekimbilia wapi, wamekimbia wapi. Machafuko ambayo huletwa na wanasiasa. Kwa tuko hapa tunafanya mambo yetu kwa sababu nchi yetu. Nilipanga watu pale, watu walikuwa na kuuana kule, wanajaza matipa ya miili, na atakayezika saa ngapi, wapi. Walikuwa wanachukua miili iliyoanguka huko, pigwa risasi, pigwa panga, panga nini, tunachukua miili yale tunajaza kwenye tipa. Akishajaza dereva ndio anakuwa ndio shehe au ndio askofu. Na gari mpaka anafika kwenye mto Kagera ule. Akifika pale anageuza gari lake, tipa yake, anapiga gia moja, miili yote kama ni 30, 50 na mtoto. Mazishi yamekwisha. Nilifanya kazi na Mwinyi akiwa rais, akaniambia usiruhusu, msije mkaruhusu watu wenye silaha wakaingia ufanye kwetu. Sasa miili ilikuwa inaelea kule kwenye mto, watu walikuwa hawanywi maji ya mto Kagera, na kwa sababu naelea muda mrefu, miili inaharibika kabisa, inapasuka.
Mpaka kwenda ziwani kule ziwa Victoria. Tukaona roho hii, mbona watu wanashindwa? Pana shida ya amani. Nazungumzia juu ya amani, pana shida ya amani. Tuliomba pale Msumo pale kuna mporomoko hivi, maji yanakuja alafu ndio yanaanza kusonga kidogo, alafu yanaendelea safari. Sasa unapoanguka mwili unatoka kule juu kwenye poromoko unaanguka chini, unapasuka pale. Tukaona hapana, hebu tuzuie isiwe inapita kupasukia hapa. Tukafunga kamba, ilikuwa hata 70 kwa 30, no, kamba kufunga kwenye mto ule ili miili iwe inanaswa kwenye wavu. Tulipanga mimi na timu yangu, tukapanga vijana 12 kwamba yenu nyinyi shift yenu ikiisha, tunachukua miili hii kutoka mtoni kwenye wavu, tunavuta mnakuja kutia kwenye, tuliweka makaratasi haya ya plastiki meupe, natumbukiza kwenye plastiki, tunafunga, tunaweka pale, tunafunga. Shift yenu ikiisha, inawezekana mna miili kama 30 40, mnatia kwenye mifuko hiyo, alafu tunabeba mnaweka kwenye magari pangu. Mkitoka pale tulichimba kaburi, nadhani mliofika kule mnaona pembeni hivi kuna barabara, kuna kaburi moja tulichimba kwa 30, no, 70 kwa 30 kwa mita 9 kwenda chini. Kwa hiyo miili ile mnafika nayo, dereva huyo ndio kazi yake, nafika kwenye ile kaburi anatia gia yake huko, mazishi yamekwisha. Kwa sababu ni miili ya binadamu, tuliwaambia sasa nyinyi sikizeni, baada ya kuteremsha kwa gia, shuka pale chini, panga, napanga mwili hapa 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 pale, hapa weka udongo juu, tunafukia udongo. Magari yanapishana kwa usiku kucha, miili toka huko kwenda kuchibuana na miili iliyoko huku naihamisha kutoka mtoni naingiza kwenye kaburi. Pale kwenye kaburi lile kuna nadhani miili zaidi ya 800 iliingia pale. Achilia mbali iliyokuwa imepita kabla hatujaweka utaratibu. Amani, amani. Naisema hii kwa sababu kuna wenzetu wamedhamiria kutaka kuingia machafuko katika nchi. Vijana msiingie kwenye mtego kabisa, msiingie kwenye mtego. Mimi ni shuhuda pia wa machafuko ya Zanzibar yale tulipovurugana mwaka 95 baada ya uchaguzi wa 95 na tulipovurugana baada ya uchaguzi wa 2000. Mkapa aliniambia, katibu mkuu, nenda kaongee na wenzako. Aidi kwetu sisi kwa mara ya kwanza tumepata mkimbizi. Kwa nini walikimbia Pemba? Kulikuwa hakuna amani, machafuko yametokea. Wamekwenda Mombasa, watu zaidi ya 2500 yaliyosababishwa na wanasiasa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.